Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tatu, amani ya Kristo itawale ndani ya nafsi yako. Amani ya Kristo Yesu itawale ndani ya nafsi yako. Amani inapotawala ndani ya nafsi yako ya Kristo Yesu, ujue Yesu amehusika, kwamba kuna mambo fulani unayafanya wakati mwingine pengine yanaonekana kuwa ni hatari kwa macho ya nyama watu wanapoyaangalia, lakini ndani ya nafsi yako kuna amani ya lile jambo unalolifanya na upati na madhara yoyote. Elewa ya kwamba Mungu amehusika katika lile ulifanyalo, na amani inakupa maelekezo kwamba unalolifanya ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mathayo 10:11 mpaka 13. Mathayo 10:11 mpaka 13, neno la Mungu linasema hivi: na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani umo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na iifikirie, la kwamba haikustahili amani yenu na iwarudie ninyi. Mstari wa 14, na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Kwa Yesu alipokuwa na watuma wanafunzi wake, aliwaambia watakapoingia katika nyumba fulani, kwenye vijiji wanavyoviendea, kwenye miji wanayoiendea, na ndivyo ninavyotumwa mimi leo, na ndivyo unavyotumwa wewe leo, kwamba ukifika kwenye mji ule, nyumba utakayoingia, tafuteni mo mtu mwaminifu, mkae kwake mpaka mtakapoondoka, na isalimuni hiyo nyumba. Hiyo nyumba mtakapoisalimu ikistahili amani ilo nyumba, basi amani itaikalia nyumba ile. Lakini la nyumba ile haistahili amani, amani iwarudie ninyi. Kwa hiyo mnapowaendea wale watu wasioamini, alafu hawajawakaribisha kwenye nyumba zao, maana yake hawataki ile amani ya Kristo iwafikirie. Amani hiyo inakufikiria wewe, inakurudia wewe, na unapoondoka kwenye nyumba hiyo, kung'uta mavumbi ya viatu vyako, wewe nenda zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa